Yes, mambo ni aje mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. It's another time, ni muda mwingine ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile taarifa ama tetesi za mpira ama tetesi za usajili ama tetesi ambazo zimegonga vichwa vya habari. Na moja kati ya taarifa ambayo tunayo inasambaa mitandaoni ni kwamba Haji Sunday Manara, yani aliyekuwa msemaji wa zamani wa Simba Sports Club lakini pia Young Africans, ameiponda Young kwa usajili ambao wameufanya, usajili wa kumsajili Peter Shalulile, huyu mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Haji Manara amesema kwamba Peter Shalulile ni mzee, kwa hiyo hawezi kuitumikia klabu ya Young ama hawezi kuwapa matokeo ambayo Young Africans wanatamani kuyapata msimu ujao. Yes. Bwana, kabla hatujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo sisi tunakuandalia. Yes. E bwana, Haji Sunday Manara ametoa taarifa hiyo ama ametoa kauli hiyo kipindi akihojiwa na waandishi wa habari, akanukuliwa akisema kwamba Peter Shalulile ni mchezaji ambaye umri wake umeenda, kwa hiyo anakuja Young Africans kipindi ambacho makali yake yameisha. Nikukumbushe tu kama ulikuwa hujui kwamba Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ametoka alikuwa akichezea Mamelodi Sundowns ya kule South Africa ama kule bondeni kwa Madiba, lakini Young Africans wamemchukua Peter Shalulile akiwa mchezaji huru, kwa maana alikuwa ameshaagwa tayari na timu yake ya zamani ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns walimuaga Peter Shalulile baada ya msimu kumalizika, wakampa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo Young Africans wamemchukua akiwa ni mchezaji huru ambaye alikuwepo hana klabu ama hana timu yoyote. Kwa hiyo baada ya usajili huo ama baada ya Young Africans kutangaza hadharani kwamba wamemchukua Peter Shalulile, Haji Manara akaibuka na kusema kwamba Peter Shalulile ni mzee na Young Africans inaonekana kama ni klabu ambayo ina mipango ama ina malengo makubwa. Na isitoshe Young Africans kiukweli wana malengo makubwa ukizingatia kwamba wana michuano mikubwa sana barani Afrika, lakini pia hata hapa ligi ya nyumbani Tanzania ina ushindani mkubwa ukizingatia watani zao wa jadi Simba Sports Club wamefanya pia usajili mkubwa. Kwa hiyo Haji Sunday Manara akaona aikosoe ama amkosoe huyu GSM kwa usajili ambao ameufanya wa kumsajili Peter Shalulile. Lakini mimi na wewe hatujui kwamba Peter Shalulile ni mzee ama bado anaweza kuendelea kukipiga pale Jangwani ama itakuwaje. Tuwekee komenti yako hapo, kwa upande wako wewe unamuonaje? Lakini mimi kwa upande wangu mimi Peter Shalulile namuona kama ni mchezaji ambaye bado anaweza kufanya vizuri sana, kwa maana rekodi zake zinambeba. Ana rekodi kubwa ambazo ameweka pale South Africa akiwa na Mamelodi Sundowns. Lakini kama we ni mpenzi wa mpira ama ni mfuatiliaji wa mpira, nafikiri unamjua vizuri Peter Shalulile. Amefanya makubwa akiwa na Mamelodi Sundowns, lakini pia akiwa na timu yake ya taifa ya Namibia. Ni mchezaji ambaye hakika linavyofika swala la kufunga hawezi kukuacha. Kwa hiyo sijui kwamba Manara kazingatia nini ama kaamua nini wakati anatoa kauli hiyo, lakini mimi naamini kwamba Peter Shalulile ni mchezaji ambaye bado ana uwezo wa kufunga, lakini japo umri wake umeenda kweli, ana umri wa miaka 33, lakini hiyo haimzuii ama haiwezi kuwa changamoto kwake, kwa maana amekuwa akifanya hivyo na ameondoka Mamelodi uwezo wake ukiwa bado ni mkubwa. Mamelodi walifanya uamuzi wa kumpa mkono wa kwaheri kwa sababu Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo inaenda kwa kasi sana, lakini pia inahitaji wachezaji ambao ni wazuri sana, kwa sababu malengo ya Mamelodi Sundowns ni makubwa sana. Malengo ya Mamelodi sio kucheza tu tena hii michuano tu ya Afrika. Malengo ya Mamelodi Sundowns ni kwenda kucheza michuano ya klabu ama ile michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya klabu. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns wanafanya usajili mkubwa sana. Mamelodi Sundowns nikukumbushe tu kwamba ni moja ya vilabu barani Afrika ambavyo vina uwezo wa kununua mchezaji yeyote kwa bei kubwa sana.
Kwa miaka ya hivi karibuni Mamelodi Sundowns wamekuwa ni moja ya klabu ambayo inatoka huku Afrika kufanya usajili mkubwa sana ukiachana na Waarabu. Zamani kidogo tulikuwa tumezoea kuona Waarabu ndio timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, lakini pia ndo klabu ambazo zilikuwa zina uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa sana na kwa gharama kubwa, lakini kwa miaka ya hivi karibuni Mamelodi Sundowns wameibuka kama klabu ambayo pia inafanya hivyo. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji pale Mamelodi Sundowns wamesajiliwa kwa pesa nyingi sana na uwezo wao pia ni mkubwa sana. Yes. Kuna mchezaji pale Mamelodi Sundowns anatoka Amerika ya Kusini. Hapana, so kawaida, sio easy kumchukua mchezaji Amerika ya Kusini aje kucheza South Africa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Mamelodi wanawekeza sana kwenye mpira. Kwa hiyo wanahitaji wachezaji ambao ni timamu, lakini pia wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo maybe Peter Shalulile waliona kama ni mchezaji ambaye kiwango chake kama kinaenda kuisha, kwa hiyo wakaamua wampe mkono wa kwaheri akatafute changamoto sehemu nyingine. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama Peter Shalulile bado ana uwezo wa kucheza, na ligi yetu ya hapa Tanzania bado haijawa ligi kubwa sana kiasi hicho kwamba Peter Shalulile ashindwe kuperform. Uwezo wake Peter Shalulile ni mkubwa sana, ana spidi lakini pia ana high IQ anavyokuwa katika eneo la ufungaji. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja Young Africans akafanya makubwa pia, lakini asipewe muda mrefu sana kwa maana umri wake umeenda. Kwa hiyo na tunajua kwamba umri unavyoenda na uwezo unapungua. Kwa hiyo sijajua maoni yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Goja Media kwamba unasemaje ama unaichukuliaje hii kauli ya Haji Sunday Manara kuhusu usajili wa Peter Shalulile. Tuwekee hapo kwenye comment, usiondoke hivi hivi, tuambie kwamba unaichukuliaje hii kauli yake ama unamuonaje Peter Shalulile anapokuja Young Africans, anakuja kufanya makubwa ama atafanya kama alivyomtabiria Haji Sunday Manara. Lakini pia kabla ya kuondoka nikukumbushe tu make sure una subscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata kila update yetu ambayo sisi tunakuandalia ama tunakuwekea hapa. Bye bye.